Tena chombo? Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako, na yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Tuamini na tuombe. Baba, ninakushukuru tena kwa ajili ya neno lako Mungu. Wewe ni mwema kila wakati Jehova. Ni neno lako takatifu kutoka kwako Mungu. Ninaomba neema na kibali Bwana, sisi ni vyombo tu, wewe ni mfinyanzi Jehova Bwana, utusaidie, utupiganie Baba. Yale yote ambayo tazungumza mahali hapa yasiwe yangu Baba, ondoa yaliyo yangu, weka yaliyo yako Baba. Simama mahali hapa Mungu, wewe ukatenda kazi yako Jehova Mungu, wachilia nguvu zako na uwepo wako Mungu. Natangaza ushindi na kila roho zote Baba zinazoweza kuinuka kupinga neno lako wakati neno lako linapohubiriwa Baba, ninakataa katika jina la Yesu Kristo kila anga zote za giza Mungu, ninanyamazisha kila madhabahu zote. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba, simama mahali hapa Jehova Mungu. Baba, kila roho zote za kuchanganyikiwa katika ibada hii wakati neno lako linapohubiriwa Baba, ninakataa katika jina la Yesu. Baba, sema nasi, ni katika jina la Kristo niomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe.
Yesu apaki.
Haleluya.
Amen.
Wacha tunene juu ya deni.
We mondo wawuo ewi gowi.
Najua kwamba wengi tumejua deni ni nini,
Ang'e ni thothwa oseng'eyo gima gowi en.
na kuna wale pia wamewahi kukopa deni,
To nitiere jok moko ma be osebedo kod gowi.
na kuna wale pia wako na deni,
Nitiere jok ma pod nigi gowi.
na kuna wale pia wako na madeni.
Ae nitie jok man gi gope.
Haleluya.
Amen.
Deni na madeni.
Gowi kod gope.
Unaweza kuwa umekopa deni, ama saa zingine umekopa madeni mingi.
Nyalo bedo ni ikawo gowi ama samoro ikawo gope mang'eny.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio mambo yanasumbua maisha yetu,
Ma e wach ma samoro chando ngimawa.
na haikuanza sasa, ni jambo ambalo lilianza hata kitambo, kwa sababu hata Biblia imeandikwa ya kwamba kuna mama huyu ambaye alikuwa ni mjane,
To ne ok ochakre sani. En gima nochakre chon. Nikech kata ndiko wacho ni nitiere miyo mane en chi liel.
na Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mke wa nabii,
To ndiko wacho ni ne en chi janabi.
na sasa mume wake ambaye alikuwa nabii,
To koro jaode mane en janabi.
vile tunajua kwamba nabii ni mtumishi wa Mungu.
Kaka wang'e ni janabi en jatich Nyasaye.
Kumbe madeni haijalishi hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu,
Kara gowi ok odewo kata in jatich Nyasaye, kata ka in bishop, kata ka in ng'at maduong'.
hata kama wewe ni bishop ama wewe ni mtu mkubwa, lakini kumbe haijalishi, kumbe watu wote wana madeni.
Duong' mari ok odewo. Kara ji duto ni kod gowi.
Hata kuna wengine wanasemanga hata nchi ya Kenya pia iko na madeni.
Nitie jok ma